Wilaya Kaskazini B, Magharibi A na Magharibi B zimeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 4, sawa na asilimia 25.0 kwa kila wilaya ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo Kaskazini A, Kati, Mjini na Micheweni zimeripotiwa ajali moja moja kwa kila wilaya, na Kusini, Micheweni, Chake Chake na Mkoani kwa mwezi wa Septemba hakukuripotiwa ajali yoyote. Tukilinganisha ajali barabarani kwa mwezi wa Agosti na mwezi wa Septemba, tunaona kwamba zimepungua kufikia ajali 16 kwa mwezi wa Septemba kutoka ajali 19 kwa mwezi wa Agosti 2023. Pia kama tulivyoelezea hapo mwanzo, Kaskazini B, Magharibi A na Magharibi B ndiyo zinazoongoza kwa idadi kubwa ya ajali kwa mwezi wa Septemba, lakini mwezi uliopita ambao wa Agosti ilikuwa imeongozwa na wilaya ya Magharibi A ambapo kuliripotiwa ajali 5. Tukilinganisha idadi ya ajali barabarani kwa mwezi wa Septemba na mwezi 2022 na mwezi wa Septemba 2023, tunaona kwamba zimeongezeka kufikia ajali 16 kwa mwezi wa Septemba 2023 kutoka ajali 14 kwa mwezi wa Septemba 2022. Kama kawaida, mwezi wa Septemba 2023 zimeongozwa na wilaya Kaskazini B, Magharibi A na Magharibi B, lakini kwa mwezi wa Septemba 2022 iliongoza wilaya ya Kaskazini A ambapo kwa kipindi kile kiliripotiwa ajali 5. Haya, tukija kwa idadi ya waathirika wa ajali barabarani, tunaona kwa mwezi wa Septemba 2023 jumla ya waathirika 24 wameripotiwa. Waathirika wa 20 walikuwa ni wanaume na waathirika 4 walikuwa ni wanawake, ambapo Magharibi B imeripotiwa kuwa na waathirika wengi zaidi ambao ni 9, sawa na asilimia 37.5. Tukiangalia kwa upande wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Agosti na mwezi wa Septemba, tunaona kwamba wameongezeka kwa asilimia 18.2 kufikia waathirika waliofariki 13 kwa mwezi wa Septemba 2023 kutoka waathirika waliofariki 11 kwa mwezi wa Agosti 2023. Tukilinganisha waathirika hao hao waliofariki kwa mwezi wa Septemba 2023 pamoja na 22 ya mwezi ya mwaka jana, tunaona kwamba pia wameongezeka kufikia, hakukuwa na ongezeko lolote. Kwa mwezi wa Septemba 2023 walikuwa ni 13 au ni waathirika ambao waliofariki, na pia kwa mwezi wa Septemba 2022 pia waliripotiwa waathirika waliofariki hao hao ni 13. Tukiangalia kwa waathirika ambao waliojeruhiwa kwa mwezi wa Agosti na mwezi wa Septemba, tunaona kwamba wamepungua kwa asilimia 79.6 kufikia waathirika waliojeruhiwa 11 kwa mwezi wa Septemba kutoka waathirika 54 kwa mwezi wa Agosti 2023. Tukilinganisha waathirika hao hao waliojeruhiwa kwa mwezi wa Septemba 2022 na mwezi wa Septemba 2023, tunaona pia wamepungua kufikia waathirika waliojeruhiwa 11 kwa mwezi wa Septemba 2023, ambapo kwa Septemba 2022 waliripotiwa waathirika waliojeruhiwa 13. Katika makundi yetu ambayo tunashughulikia nayo ni dereva, abiria, wapanda baskeli na pikipiki pamoja na waendao kwa miguu. Tunaona kwa mwezi wa Septemba 2023 waathirika wengi zaidi walikuwa ni wapanda baskeli na pikipiki. Miongoni mwa waathirika hao tukijumuisha waliofariki na waliojeruhiwa, wapanda baskeli na pikipiki walikuwa ni 11, waendao kwa miguu 6 abiria 5 na madereva 2. Tukija kwa upande wa muda ambao unaongoza kwa kutokezea ajali barabarani, tunaona kwamba muda wa saa 6:01 hadi saa 9 jioni ambapo zimeripotiwa ajali 5. Tukija katika vyanzo vya ajali barabarani kwa mikoa, katika mikoa yetu hii mitano tunaona kati ya ajali 16 ambazo zimeripotiwa, ajali 11 zimesababishwa na kuendesha mwendo kasi na ajali 5 zimesababishwa na uzembe wa madereva. Ambapo kwa wilaya ya mjini, kwa mkoa wa Mjini Magharibi tunaona zinaongoza kwa sababu zote mbili, uzembe pamoja na mwendo kasi. Mwendo kasi zimeripotiwa katika mkoa huo ni 7, wakati uzembe wa madereva ni 2. Tukija kwa upande wa pili wa makosa barabarani, tunaona kwamba jumla ya makosa 3797 yameripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2023, ambapo makosa 3789 yameripotiwa kwa wanaume na makosa 8 yameripotiwa kwa wanawake. Kutokana na wilaya zetu zote 11, tunaona wilaya ya Kati ina idadi kubwa ya makosa barabarani. Jumla ya makosa ambayo yameripotiwa yalikuwa ni 805, sawa na asilimia 21.2 kati ya makosa yote yaliyoripotiwa.
Kiasi gani bodaboda zinachangia kunako ajali? Umeuliza hasa, umetamka bodaboda. Mimi niseme bodaboda sio nyingi zinazohusika kunako ajali, lakini pikipiki ndio nyingi. Nikisema bodaboda ni ile pikipiki ya biashara iliyosajiliwa kwa mfumo wa biashara, ikafata masharti ya biashara, mwendeshaji wa hiyo pikipiki akawa na vigezo kwa mujibu wa biashara anayoifanya. Hawa hawapo wengi kwenye ajali. Waliokuwepo ni waendeshaji pikipiki ambao si watu wa bodaboda. Inawezekana anafanya biashara ya kuchukua abiria, lakini si bodaboda kama bodaboda kwa maana ya bodaboda wale ambao wametimiza masharti. Sasa changamoto ipo katika eneo hilo, lakini bodaboda sio wengi wanaohusika kwenye ajali. Yule ambaye pikipiki ya biashara na mwenyewe kasoma, ana taaluma ya kuendesha hiyo bodaboda, manake hawa hawapo wengi kwenye ajali, lakini wengi wapo hawa bodaboda, pikipiki hizi za kawaida, namba private zile kibati cheupe hawa. Lakini chengine, wilaya ya Kati kwa nini inaongoza kila mwezi? Wilaya ya Kati ilikuwa ni wilaya ambayo inaongoza kwa ajali kwanza, hicho kipindi cha nyuma. Sasa hivi inaongoza kwa ukamataji wa makosa. Ukiona kosa limeripotiwa ujue hili limekamatwa. Kwa hiyo kama kuna makosa mengi, manake hapo tunategemea kuwa ajali hapo hazipo nyingi, kwa sababu kuna kitu kimefanyika hapo. Kwa hiyo ukamataji umekuwa mkubwa zaidi kwa wilaya ya Kati. Na bado pamoja na kukamata huko, tunataka tuongeze nguvu zaidi, au tunatakiwa tuongeze nguvu zaidi, kwa sababu bado matukio yanatokea na ukilisikia manake unaweza ukaacha mdomo wazi. Fikiri juzi tu kuna ajali imetokea pale, wapanda pikipiki, sio bodaboda, pikipiki ya kawaida, wawili saa 11 alfajiri hivi wameendesha pikipiki mpaka ameacha barabara, amegonga mti, halafu akafariki wote wawili. Sasa bado, na sababu kubwa ni uwepo, kwanza ni wilaya ambayo inaunganisha kati ya mjini na maeneo ya shamba kwenye starehe nyingine, lakini vile vile ni eneo ambalo liko wazi. Nikisema liko wazi manake vile vyombo havisongamani kama mjini hapa. Wilaya mjini haimo kwenye ajali, wilaya ambazo zinatokezea ajali, kwa sababu madereva hawana nafasi ya kwenda kwa mwendo mkali zaidi. Darajani pale ukikuta, yani hata ajali nyingine hazifiki kituoni kwa sababu wamegongana site mira, wamefanyana nini, yani si ajali ambazo zinaripotiwa vituoni. Kwa hiyo hapa mjini ajali sio nyingi sana. Wilaya ya Kati ajali nyingi kwa sababu kwanza madereva wanashawishika na barabara zile nyeupe, wanakwenda mwendo mkubwa zaidi. Kwa hiyo wilaya ya Kati inaongoza kwa matukio ya kukamatwa makosa kwa sababu yanakamatwa. Lakini swala la nani la ndugu Rahma, bodaboda kupakia wanafunzi, ile mshikaki ule wa wanafunzi, especially wanafunzi.
Je, hakuna ajali iliyotokezea hapo? Ni sahihi, mpaka sasa hivi hatujapokea ajali iliyohusisha upakiaji ule, lakini kwa kweli ni upakiaji ambao haupendezi na ni hatari. Lakini tuulizane labda kwa pamoja, ni sahihi wazazi au walezi kuwapachika watoto wao katika mfumo ule kwenye pikipiki? Kwa sababu ni watoto Ni watoto wadogo wadogo, 5, 6, 7, 8, mkubwa zaidi 11, yeye ndo anayekuwa nyuma anashikilia wenzake. Kama polisi tuna mipango ya kuwakamata wale mwenye bodaboda, lakini tutamtaka na mzazi wa wale watoto. Sasa tusaidiane katika hili, kwa sababu kama lile linaanzishwa nyumbani, manake kwa vyovyote vile hii jamii haina uelewa na hatari inaweza kutokea pale. Kukamata ni kitendo cha kwanza, lakini jamii kuelewa kama hili ni tatizo vile vile ni kitu muhimu zaidi. Kwa hiyo katika upakiaji ule hakuna ajali iliyotokea, lakini hatusubiri sisi ajali itokee. Hilo zoezi tunalianza karibuni, na bila shaka kelele, manake ukiwashika kidogo kelele zitapigwa. Haki za binadamu, utambua watoto tunanyanyasa, utapelekewa taarifa huko, lakini bora tuwazuie kwanza kusudi kuepusha na hayo mambo mengine ambayo yanaweza kutokea.
Kwenye utaratibu wetu, abiria anayezidi pia na yeye mwenyewe ana faini. Yule aliyezidishwa, mimi nimeingia kwenye gari tayari naona gari watu wameshazidi, maana mimi niliozidi kuna faini yangu vile vile nitapata. Kuna dereva anapata faini yake vile vile, kwa sababu wote ni huyo ni mfanyakazi. Kuna tingo ambaye anashughulikia pale anapata faini yake. Kwa hivyo unakuta utaratibu upo, tena upo wazi kabisa, na hizi pepa tumewapa hata wao madereva wanajua utaratibu wa kuchukua abiria mle, hutakiwi kuzidisha abiria. Hilo moja. Lakini jengine tunazungumzia katika kuzidisha abiria kwenye nani au kupakia kwenye pikipiki, yani kuzidisha yule mtu. Tumekazungumzia nani kamanda na amemaliza masuala yote yani kujibu. Lakini sasa tunaongezea nyama kwa kwenye pikipiki hakutakiwi kuchukua abiria zaidi ya mmoja. Sasa leo umemweka mtoto mbele, kuna tenki ya mafuta, athari yoyote inayokuja kutokezea maanake mtoto ndio wa mwanzo kuathirika. Mbali ya hivyo, upepo wote unampiga yule mtoto, maanake yule mtoto ndo anaumia. Imekuwa wewe kama ndo kinga yako kwa yule mtoto, kwa sababu akikaa maanake wewe sehemu hii ushajizinga naye. Sasa hayatakiwi hayo. Lakini mbali ya hivyo, kuna vifaa vimewekwa, unapopakia lazima wao wamekamilika, wamevaa. Kuna helmet, umepakia watoto hawana helmet, hawana kitu chochote. Unafikiria vipi? Pakitokea tatizo litakuwa dogo? Halitokuwa dogo. Mtoto ndo wa mwanzo kuathirika. Wewe utapapatua, utataka kuchupa, lakini mtoto hana akili hiyo, umeshaua. Kwa hivyo hivi sasa hivi tuko njiani au barabarani, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi. Na swala ile nafikiri liliulizwa, kuna watu wengine mbona wanaonekana njiani lakini sio polisi? Kwenye sheria namba 7 ya mwaka 2003 mamlaka ina uwezo hata wa kuzuia leseni yako na kuifuta leseni yako. Kwa hivyo Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi inafanya kazi hiyo kwa uweledi kabisa na kisheria kabisa. Kwa hivyo nafikiri lile swala litakuwa limejibika. Wapo watu wengine na tunavaa uniform tunakuwa nazo za mamlaka, tunakuwa nazo, tuna vikoti vile tunavaa na tunasimamisha magari, na wakati mwingine tunapata athari vile vile, kwa sababu mtu anakwambia mimi sijakuona bwana, wewe umesimamisha tu hafla. Inawezekana, lakini si hafla ya hivyo. Sisi tunapokuweka watu wote wanatuona. Lakini kuna usugu vile vile wa madereva. Baada ya kujua mimi ninakosa, dereva tangu huko utamuona tayari keshaanza kuweka spidi kubwa huko, kwa sababu tu usimsimamishe. Sasa hayo makosa yanatokezea, na sisi vile vile tunakuwa wahanga mle njiani vile vile, kwa sababu wakati mwingine mpaka unakwepa gari au unakipisha chombo kipite. Lakini kwa vile mkono wetu mrefu, system zipo, tukichukua namba tu simu utaipata baadaye. Bwana, kuna chombo fulani kimefanya hivi hivi. Sasa inawezekana simu ikaenda kwa mmiliki, pengine hajui huyu mtu alifanya kitu gani, pengine dereva keshafanya vurugu huko, kwa hivyo mmiliki simu itamwendea.
Na ndio maana tunapozungumza kwenye usajili wa chombo, inatakiwa mtu ambaye anatumia kile chombo au alokinunua yeye ndio inatakiwa awe na ile kadi ya chombo. Tunapata matatizo kwa sababu bado unapopiga simu anapokea yule mmiliki ambaye wa mwanzo alikuwa na chombo. Kwa hivyo kuna kuja athari hizo, na ndio maana tunakuwa wakali sana. Na ndio maana tunalazimisha lazima ubadilishe jina ili uingie katika jina lako wewe, chombo kitumike kwa jina lako. Kwa hivyo mimi nafikiri athari hizo zote zinachangia, na ndio maana sasa hivi tunakuweko barabarani katika muda mwingi sana. Sasa hivi tunakuweko barabarani ni sisi. Tukitoka asubuhi sisi tunarudi mpaka saa 8 au saa 10 katika ofisi zetu, kwa sababu tunakuweko barabarani. Lakini barabara nyingi pengine sisi hatutoshi. Nafikiri tuko kwenye mfumo wa kuajiri watu na kuweza kukidhi katika mahitaji. Njia ziko nyingi, madereva wako wengi, vyombo viko vingi. Kwa hivyo tunafanya kazi hiyo kwa uweledi, na kwa upande mwingine unaweza kusema labda hatutimii kwenye zile sehemu kwa sababu bado hatujakuwa wengi kiasi hicho.